Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu sana katika mwendelezo wa mengi katika Morning Trumpet. Hapa tunakujuza kuhusiana na nafasi ya bodi ya wataalam wa ununuzi na ugavi PSPTB katika kusimamia mienendo na maadili ya wataalam wa ununuzi na ugavi hapa nchini. Na kufafanua hilo zaidi tunaye hapa PNC Kiure ambaye ni mkuu wa kitengo cha sheria PSPTB. Karibu sana.
Asante.
Sijui nimetamka sahihi.
Yeah, PNC.
Thank you. Asante sana. Tuko pia na Amosi Kazinza ambaye ni mkurugenzi wa maendeleo ya taaluma kutoka PSPTB. Karibu sana Amos.
Asante sana.
Karibuni sana.
Nashukuru sana.
Karibuni sana nyote. Bwana, swala la ununuzi na ugavi ni jambo ambalo linahitaji pia maadili. Tumeona taasisi mbalimbali zikipata hiyo changamoto na nini, lakini nyie kama wataalamu wa haya mambo tutahitaji kusikia kwa kina kutoka kwenu miongozo na mambo ambayo watu wanapaswa kuyazingatia na namna ambavyo pia nyie mnashiriki kuhakikisha kwamba hili linakuwa linafanyika kwa ufanisi. Mienendo na maadili ya wataalam wa ununuzi na ugavi, kwanza tuanzie hapo, ni ipi ama ni miongozo ipi ambayo inakuwa inawaongoza? Karibu sana, tuanze kwako.
Karibu sana Amos.
Nashukuru sana. Kwanza nianze kwa kusema bodi ya ununuzi na ugavi ni nini, lakini pia pamoja na majukumu yake. Alafu sasa ndo tuende kwenye kuangalia bodi inafanya nini na hasa kwenye eneo la maadili.
Karibu sana kwa ufafanuzi.
PSPTB ni bodi inayosimamia taaluma ya ununuzi na ugavi. Na kama bodi imekasimiwa majukumu kwa mjibu wa sheria ya Bunge, sheria namba 23 ya mwaka 2007, ambayo imepewa jukumu la kusimamia taaluma hii kwa kuzalisha wataalamu, kwa maana inaangalia au inazalisha wataalamu kwa maana ya kuendesha mitihani ya kitaaluma, lakini pia ina bodi ndo professional regulator, kwa maana ina regulate taaluma kwa kusajili wataalamu ambao watafanya kazi za ununuzi na ugavi, lakini pia kwa kusimamia maadili ya wataalamu wao, maadili ya hawa wataalamu. Na cha tatu, bodi hii ndo mshauri wa serikali kuhusiana na taaluma hii ya ununuzi na ugavi. Kwa tunapozungumzia ni bodi ya kitaaluma, manake ni bodi ambayo sasa ina oversee na kusimamia hii taaluma na wataalamu wake. Na leo kama tulivyosema, maada ambayo sasa tutajikita kwenye jukumu moja ambalo linafanywa na bodi ambalo ni la kusimamia maadili ya wataalamu. Tunaposema maadili ni jambo pana, ni kitu ambacho ni kikubwa kidogo.
Twende hapo kwenye maadili na miongozo hii ambayo inawasimamia
Yes.
wanataaluma wa manunuzi na ugavi.
Nimesema kama professional body tunayo miongozo ambayo tunasema ni Code of Ethics and Conduct. Mwongozo huu ni kanuni za maadili ambazo mtaalamu yeyote anayefanya kazi za ununuzi na ugavi anatakiwa kufanya kwa kuzingatia kanuni hizi. Kwa mfano, kanuni hizi zinamtaka mtaalamu afanye kazi kwa kuzingatia sheria zilizopo. Kwa anapofanya kazi, maana yake lazima ahakikishe kwamba kazi anazozifanya kuna kanuni zinamuongoza, kuna kanuni anatakiwa afanye kwa kufikia standard fulani. Yeah.
Sawa sawa. Tumeona ripoti ikiwa inabaini kwamba kumekuwa na changamoto za masuala ya manunuzi na ugavi kwenye taasisi nyingi sana. Sasa nataka tuone msingi, nyie kama wataalamu mkikaa, mnaona msingi wa hizi changamoto ambazo zinaibuka ni upi hasa?
Oh. Asante ndugu mtangazaji. Changamoto zinazoibuka kwenye taasisi mbalimbali hizi tunazoona kwa sababu serikali ina utaratibu wa kutoa taarifa na kukagua, lakini hata kwenye taasisi binafsi kwa maana private sector hizi changamoto zipo, Na changamoto hizo tunaziona kwenye maeneo kadha wa kadha, ikiwamo wataalamu ambao hawajasajiliwa, lakini pia taasisi kufanya kazi na watu ambao si wataalamu ni changamoto mojawapo, lakini pia na wataalamu waliosajiliwa wanaofanya kazi pale kuto kusikilizwa au kuto taaluma yao kuto kuheshimiwa, ununuzi kufanyika bila kuwashirikisha wataalamu. Lakini na hawa wataalamu pia wapo ambao wanakiuka maadili, wanakiuka maadili ya kazi zao, na ndipo mwanzo wa changamoto au kutokujali taratibu ambazo zinampasa kufuata. Yes. Na hawa wataalamu sasa wanasimamiwa na PSPTB. Sasa ndio maana tunasema tunataka kukazia kuhusu maadili, tunataka kukazia kuhusu taratibu pamoja na sheria ili tuweze kurudi kwenye mstari, tupunguze hizi au kuondoa kabisa hoja zinazojitokeza kuhusu masuala ya ununuzi na ugavi katika serikali na watu binafsi pia.
Ndio. Hivi karibuni tumeona kwa mfano kwenye bohari ya dawa MSD, watu ambao wako pale kwenye kitengo sio wataalam wa haya mambo, na nyie kama bodi mnakuwa ama mmefanya nini, mnachukua jukumu gani mnapoona kwamba kuna taasisi za umma ambazo vitengo hivi vya ununuzi na ugavi havina wataalamu wenyewe ambao wenyewe mnawasimamia? Nyie mnachukua jukumu gani katika mazingira kama hayo? Amos.
Asante mtangazaji. Niseme kama sisi kama professional body, kwanza tuna jukumu la kuhakikisha wataalamu wote walioko kwenye kitengo cha ununuzi na ugavi wamesajiliwa na bodi. Kwa inapo huwa tunafanya tunaita compliance inspection, kuona je, wataalamu walioko kwenye vitengo wana sifa stahiki za kuweza kuwepo pale kwa mujibu wa miongozo ya taaluma iliyopo. Tunabaini ziko taasisi na pia hata taasisi binafsi, kwa sababu sisi tunasimamia taaluma kote, kwa maana ya taasisi za umma na taasisi binafsi. Kwa hiyo tunahitaji pia hata kwenye taasisi binafsi kuwe na wataalamu ambao wanaweza wakatoa ushauri. Kwa tunachokifanya ni kuwaelekeza waajiri, kuwaondoa wale watu na wawapangie majukumu ambayo yanaendana na taaluma zao. Hilo ulilotolea mfano la MSD tulifanya hata kabla ya Mheshimiwa Waziri Mkuu hajatoa maelekezo aliyotoa, lakini tayari tulikuwa tumeshaanza kulifanyia kazi na tukawaelekeza MSD kuwaondoa wale watu ambao wanafanya kazi za ununuzi bila kusajiliwa. Lakini atalisemea mwanasheria hasa kwenye misingi ya kisheria kwamba tunapokuta wataalamu ambao wako watu wanafanya hawajasajiliwa, nini kinapaswa kufanyika kwa mujibu wa sheria.
Ndio. Na naona amekamata msaafu hapa ambao
Yeah.
Na mwongozo.
unaelezea hiyo sheria. Utatufafanulia kwa kina hiyo misingi aliyoigusia. Lakini muda huu wakati ambapo ina timu saa 2 kamili tupate habari, afu tutarejea hapa kuendeleza mjadala huu. Usiondoke. Na tunaendelea hapa kama tulivyokuambia, tuko na wataalam mbalimbali kujadili kuhusiana na hili, na hawa ni kutoka bodi ya wataalam wa ununuzi na ugavi PSPTB. Tulikuwa hapa na Amosi Kazinza, mkurugenzi wa maendeleo ya taaluma kutoka katika bodi hiyo, lakini pia vile vile Piensia Kiure, mkuu wa kitengo cha sheria PSPTB.
Yes.
Sije nikakosea bwana, umeshika sheria. Haya, tuendelee. Alikupa pasi kidogo uweze kuzungumzia sasa sheria inaelekeza nini kwenye misingi hii ya watu ambao wapo kwenye kitengo cha manunuzi na ugavi.
Okay, nashukuru. Ni swali kwamba mmeuliza huyu mtaalamu ambaye amekosea ni hatua gani?
Ni hatua zipi ambazo zinachukuliwa?
Yes. Ni kwamba huyu mtaalamu ambaye amekosea, sheria inaeleza, sheria yetu kama alivyosema ni sheria namba 23 2007, lakini tuna kanuni. Kanuni ambazo ni tangazo la serikali namba 364, ambao katika kanuni hiyo, kanuni ya 44 inatoa utaratibu wa nini tunafanya. Kwa mfano kama hao ambao wametokea katika ripoti ya Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, sisi kwa sababu hoja nyingi kama zinahusu masuala ya ununuzi na ugavi, tunajua nyuma yake kuna mtaalamu wa ununuzi na ugavi.
Ndio.
Kwa hivyo na kama inakuwa hivyo basi tunawajibika kuona kupata taarifa kutoka kwa yule mnunuzi ambaye yuko katika taasisi husika. Kwa hivyo tunachofanya ni kumwandikia. Tunamwandikia atueleze ni kwa nini asiadhibiwe kwa tukio ambalo kulingana na hoja zilivyochambuliwa, kwa sababu hapa tulipo tuko kwenye hatua ya kuchambua hoja zile mbalimbali, tuone vifungu vilivyokiukwa, vingine amekiuka sheria ya ununuzi wa umma na hapo hapo amekiuka sheria ya PSPTB, yani ya bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Kwa hivyo tukishachambua na kujiridhisha, tunamuandikia aweze kutuletea maelezo ni kwa vipi ile hoja ilitokea na kwa nini asiadhibiwe. Na huyu wakati wa kuleta maelezo ni pamoja na vielelezo, ushahidi, ambapo pia ana haki ya kuleta wakili kuwakilishwa. Lakini hapa anakuja kwa nani? Anayemwandikia ni mkurugenzi mtendaji wa bodi. Lakini wanaomuita sasa ni disciplinary committee, kamati ya nidhamu. Hii kamati ya nidhamu inaundwa na wajumbe wa bodi ya PSPTB. Baadhi ya wajumbe wa bodi wa PSPTB wanaunda kamati ya nidhamu, na hii sasa ndio inamuita mtaalamu, anakuja kutoa maelezo ya hoja zake. Endapo sasa itabainika kwamba alikosea kwa hakika, kuna adhabu mbalimbali anaweza kupata kulingana na uzito wa kosa. Yes.
Na wewe upo kwenye kamati?
Sisi ni secretariat kama sehemu ya watumishi wa PSPTB.
Sawa sawa kabisa.
Yes.
Naam, kwa upande wa wanunuzi na wagavi wale ambao hawana vigezo stahiki, mmetoa wito kwamba wasimamishwe kazi. Na kufuatia hili mmefanya pengine uchunguzi kubaini ni mashirika mangapi yana hao wataalam ambao hawajakidhi vigezo?
Na hao hatuwezi tena kuwaita wataalamu maana hawana vigezo.
Ni wataalamu kwa taaluma zao.
Kwa taaluma nyingine, sio kwa manunuzi na
Yes, kwa taaluma nyingine.
Sio kwa
ugavi.
Lakini sio wataalamu kwa taaluma ya ununuzi na ugavi.
manunuzi na ugavi.
Of course tunaendelea na huu mchakato wa kuchambua, wa kufanya compliance inspection. Unajua Tanzania ni kubwa, lakini kwa mfano kwa upande wa taasisi za serikali tunazungumzia taasisi zaidi ya 700, taasisi nunuzi zaidi ya 700 ambazo zina wataalamu hawa wa ununuzi na ugavi. Kwa hiyo ni swala ambalo pia linafanyika kwa awamu. Kwa sasa kuna taasisi ambazo tayari tumeshaziandikia, tulishawaelekeza MSD ambao wao tayari wameshaanza kuchukua hatua, lakini pia kuna taasisi zingine ambazo tayari tumeshaziandikia ili zituletee taarifa ya wataalamu walioko kwenye kitengo kile cha ununuzi ili tuendelee kubaini hiyo. Lakini pia kwa mwaka wa fedha uliopita kwa maana ya 2019 2020 tulifanya pia analysis hii, tuligundua taasisi karibu 100 na kitu ambazo pia zina baadhi ya wataalamu wanafanya kwenye vitengo vya ununuzi bila kusajiliwa. Kwa pia tulitoa maelekezo, lakini kwa mujibu wa sheria pia hii ya PSPTB ina katazo kwa hawa ambao mtu kufanya kazi za ununuzi na ugavi bila kusajiliwa au wasiye mtaalamu, na akifanya hivyo kuna adhabu, aidha faini ya milioni 1 au kifungo cha miaka 2 au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo hawa huwa pia tunafanya utaratibu wa kuwafikisha mahakamani.
Hawa ambao hawana utaalamu, mkielekeza kama hivyo waondolewe, wasipoondolewa mnachukua hatua gani?
Tunawapeleka mahakamani.
Hao pia ambao hawana utaalamu, katika mkiangalia pengine wapo ambao wanafanya ununuzi na ugavi kwa njia sahihi. Kuna utaratibu wowote wa kuwasajili ama kuwapa taaluma hiyo ili waendelee kufanya kazi?
Utaratibu uliopo ni kwamba ili aweze kuingia kwenye taaluma hiyo ni lazima pia afanye mitihani ya kitaaluma. Kwa hiyo kuna level ambazo wanaanzia.
Kwa mfano kama ana degree, kwa mfano wewe una first degree labda ya mass communication, ukitaka kuja kwenye taaluma ya ununuzi na ugavi, wewe uliye na degree ya kwanza utaanzia professional level 1. Kwa utaanza professional level 1, utakwenda professional level 2, utakwenda professional level 3. Ukifika professional level 3 tutakusajili kama graduate. Kwa mujibu wa mwongozo wa taaluma tunaona ukishafika professional level 3 una sifa za kufanya kazi sawa na mtu ambaye ametoka au ana degree ya kwanza ya ununuzi na ugavi, kwa sababu majukumu yale tunaona kuna zile content utakuwa tayari umezimiti. Kwa hiyo ukishafika ile professional level 3 tunakusajili kwenye level ya graduate category na unaweza kufanya majukumu sawa na mtu ambaye ana degree ya kwanza ya ununuzi na ugavi. Lakini pia bado unaweza ukaendelea ukafanya professional level 4, professional level 5, then ukafanya na utafiti, alafu ukawa certified procurement and supplies professional. Kiko cheti cha kitaaluma tunaita CPSP, Certified Procurement and Supplies Professional. Kwa unapopata kile cheti pia yako majukumu ambayo utayafanya kwa mujibu wa cheti hiki ambacho umekipata. Labda nizungumzie hizi level za usajili namna ambavyo zinakwenda ili pia wasikilizaji na watazamaji wa Tanzania pia waelewe na waweze kuona kwa muhtasari.
Kwa muhtasari,
Yes. Kuna mtu ambaye amemaliza certificate ya ununuzi na ugavi. Huyu anasajiliwa kwenye technician category. Na anaposajiliwa kwenye technician category atafanya majukumu kulingana na level yake ya usajili. Kwa hiyo atapewa majukumu ambayo yanaendana kabisa na level yake ya huu usajili. Lakini pia wako wataalamu, wako wengine wanaosajiliwa kwenye ngazi nyingine ya foundation technician. Na huyu naye akishasajiliwa atafanya majukumu ambayo yanaendana kabisa na taaluma yake na level hii ya usajili. Sasa wapo wanaotoka chuoni kwa maana na degree ya kwanza ya ununuzi, huyu naye pia atasajiliwa kwenye graduate category. Akisajiliwa kwenye graduate category, yako majukumu ambayo anafanya kulingana na level ile tu ya usajili. Na hawa mara nyingi utawakuta ni procurement officer 2 kwa mujibu wa miundo ya utumishi wa umma, procurement officer 2, supplies officer 2 au asset management officer 2. Sasa ili aende ngazi nyingine au grade nyingine, kwa maana ya kuwa procurement officer 1 au supplies officer 1 au asset management officer 1, lazima awe na cheti cha taaluma ambacho sasa ni Certified Procurement and Supplies Professional, ambayo lazima pia awe amesajiliwa kwenye ngazi ya approved category. Sasa anapokuwa amesajiliwa kwenye ngazi ya approved category na ana cheti hiki cha kitaaluma cha CPSP, huyu anaweza kufanya kazi zinazoendana na level ya afisa 1, zinazoendana na level ya senior officer. Kwa unaona huyu majukumu pia yanaanza kukua. Kwa tunapoenda pia akitumia cheti chake hiki cha usajili akapata uzoefu, atasajiliwa kwa level ya juu ya authorized category. Sasa hii level ya authorized category ndiyo level ambayo ina majukumu yanayohitaji maamuzi. Kwa hiyo kuwa vitengo vya ununuzi na ugavi wanatakiwa kuwa wamesajiliwa kwenye ngazi hii ya juu kwa maana ya authorized category, ambayo hii ni ngazi ya maamuzi. Na wanapaswa kuwa na cheti cha taaluma, awe na cheti cha taaluma ambacho ni CPSP. Kwa hiyo tuseme na nitoe wito kwa waajiri kwamba tuwape wataalamu wetu majukumu kulingana na ngazi zao za usajili, kulingana na taaluma zao. Ziko taasisi pia tunakutana nazo, unakuta mtu amesajiliwa kwenye technician category ambayo huyu ni mtu wa kutumwa, ni msaidizi, lakini ndo amepewa kazi ya kuongoza kitengo.
Ndio.
Ni changamoto kubwa.
Alituambia hapa Amos kwamba watu kama hawa ambao wanafanya kazi kwenye hivi vitengo hawajasajiliwa na hawajasomea ama hawana hizo taaluma, mnawapeleka mahakamani. Lakini hatujasikia kesi kama hizi zikiunguruma mahakamani. Kuna mashauri yoyote ambayo Mmewahi kuyafungua mahakamani dhidi ya watu ambao wamekuwa na makosa kama haya?
Kwa muktasari pia kwa sababu ya muda.
Mashauri hayo yapo na wanapelekwa mahakamani, na ukiangalia hata magazeti yalishawahi kuandika wataalamu watumishi au wanaofanya kazi ambazo za ununuzi na ugavi ambao hawana taaluma hiyo au hawajasajiliwa waburuzwa mahakamani yapo.
Ndio.
Na kesi hizi tumeziendesha na mostly nyingi zimeisha, zinaisha kwa wakati.
Ndio.
Na tunasogea. Tukipata tena taarifa, tukienda kwenye inspection kama alivyoeleza hapa mkurugenzi, tukiwapata watu kama hao tunafanya tena. Hata hapa kwenu tunaweza tukaja tukakuta.
Na tumalizie, zipo hisia kwamba taasisi nyingine zinalazimika kuajiri ama kuwa na watu ambao katika kitengo cha manunuzi na ugavi kwa sababu labda ya uhaba wa wataalamu kama hao. Ni kweli kwamba kuna uhaba ama bodi mpaka sasa mmesajili wataalamu wangapi?
Mimi niseme swala la uhaba wa wataalamu sio sahihi. Mimi mpaka sasa mimi ndo nayesimamia hawa wanaosajiliwa.
Ndio.
Database yangu ya wataalamu ina wataalamu zaidi ya 13,000 waliosajiliwa kwenye ngazi mbalimbali.
Na ambao wako kwenye,
Lakini pia ukiangalia wako wataalamu ambao wamemaliza vyuo, wengine inawezekana hawajasajiliwa, wako mtaani. Kwa sio kwamba wataalamu hawapo, wataalamu wapo. Lakini niruhusu pia nizungumzie hawa watu, niseme tu ununuzi ndio watu tunaita ni mnyororo. Una wadau mbalimbali, lakini pia wana majukumu kulingana na sheria inavyowataka. Kwa naomba uniruhusu niseme kidogo kwa uchache kidogo kwamba hawa ambao hawana taaluma zingine bado utaona wanatakiwa kuonekana kwenye idara tumizi, ambao idara tumizi hawa ndio waanzisha mahitaji na ndio wanaotoa tafasiri ya mahitaji, wanataka nini na chenye sifa gani.
Ndio. Kwa uchache sasa, maana muda umetuishia. Ndio.
Kwa wanapoandaa huku tunakaa nao tunajadiliana sisi wao wataalamu wa ununuzi wanaingiza sasa kwenye mchakato wa kutafuta mzabuni mwenye sifa ambaye atatoa huduma hii. Kwa sio lazima kwamba wataalamu hawa lazima wawe kwenye kitengo cha ununuzi au lazima wao waitwe procurement officers, wao waitwe nani, sio lazima. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya ununuzi wa umma wana majukumu yao kulingana na matakwa ya sheria.
Asante sana. Tunakushukuru Mkurugenzi Amosi Kazinza. Asante sana. Lakini asante pia mkuu wa kitengo cha sheria Piensia Kiure. Asante sana. Karibuni tena pia wakati mwingine.
Tunashukuru sana.
Karibuni tena wakati mwingine. Hapa kwetu hamna ambao hawajasomea. Wazee watakuja.
Tutakuja kuangalia.
Karibuni pia kwa hilo.
Sisi tuko vizuri.
Tutakuja kuangalia.
Haya, namna hii ndivyo ambavyo tunahitimisha kwa sasa mjadala huu, lakini bado tuko nawe, endelea kusalia nasi.